Moja kati ya story ambazo zimetrend kinoma noma kwa siku hizi mbili ni issue ya Chino ambaye anatuhumiwa kuweza kugombana na bosi wake ambaye ni Marioo. So Chino amezungumza kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo East Africa, Wasafi, pamoja na Instagram page yake akilalamika kwamba mabrother zake hawakuwa na support kubwa kwenye event yake ambayo ameifanya hivi karibuni, na hii imezua maswali mengi sana kwamba inawezekana basi kukawa kuna mgogoro mkubwa sana kati ya Marioo pamoja na Chino kutokana na mafanikio ambayo amekuwa akiyapata kwa siku za hivi karibuni. Ni design fulani hivi kama Marioo amekuwa anakunja na amekuwa na wivu wa kimaendeleo kwa mshikaji ambaye amemtoa yeye mwenyewe katika harakati za kudance, akaamua kuingia kwenye muziki na yeye ndo alimuonyesha njia, lakini sasa hivi inaonekana kama anamkunjia na vitu vingine kama hivyo. So Chino ameweka wazi kwamba sasa hivi hayuko sawa na bosi wake, na anasema kwamba yeye yuko tayari kwa lolote na ili mradi tu kwamba ameshaongea ya moyoni ambayo yanamsibu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeachiwa sisi mashabiki tuweze kutoa komenti zetu kuhusiana na ugomvi huu mkubwa ambao Marioo ameukaribisha na ndugu yake Chino. Na hivi karibuni inaonekana kwamba Chino amekuwa na upepo mkubwa sana kuliko hata Marioo, lakini kumbuke tu kwamba Marioo aliweza kuwa na beef na wasanii wengi hivi karibuni ikiwemo Mbosso pamoja na Abigail Chams ambao waliweza pia kulalamika kwamba Marioo amewasnitch na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni design fulani hivi kama mshikaji amekuwa na brand yake imeanza kushuka kutokana na maneno ambayo sio mazuri yanayoelekezwa kwake. Wewe unazungumziaje issue hii ya Marioo na Chino pamoja na Marioo kuhusishwa katika mabifu mbalimbali ambayo hayana hata msingi wowote katika maisha yake? Ni sponsor. Bye bye.